Tukana.
She is on back.
Ndio.
Mume anasema na mke naye anasema.
Husband said, and the wife said too, what will happen?
Nini kenye kitatokea pale?
Ugomvi.
Fight, fight.
Si wanaanza mtaanza kupigana. Hata kwenye simu unapoongea na dada, maneno yao ya kujenga.
Even on phone, when you talk to sister, your word, let your word be to build.
Bwana Yesu asifiwe. Hakuna hasira.
No angriness, no anger.
Hakuna cha hasira. Usisikilike kwenye simu unapokea mke wako.
Don't shout to your wife on the phone.
Hakuna vya hivyo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Maneno yao ya kujenga dada.
Let your word to be built.
Maneno yao ya kujenga mama.
Let your word to be building up.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Usisikilikane kwenye simu unapokea mke wako, na mke naye asisikilikane anapokea naye mume wake.
Don't be on the phone that you are shouting on your wife and the wife to shouting on her husband too.
Wakristo wa vuguvugu.
Lukewarm Christian.
Watu wanapambana hata kwenye masimu.
People are fighting even on the phone.
Mke na mume, utakuta na huyu anakata hata simu, simu inakatika.
Wife and the husband. You see, even she hang on the phone.
Bwana anaona, ninayajua matendo yako,
God is watching. I know your deeds.
Ndio.
niko ninayaona.
I see them.
Ndio.
Wewe uko moto ama uko baridi,
Wala baridi.
Neither cold.
uko vuguvugu, nitakutapika.
You are lukewarm. I will vomit you.
Ndio.
Ndio gisi maneno anavyosema hivi.
This is what the scripture says.
Na iko hata kwa ndugu, hata kwa Mkristo mwenzako.
It's not only to brother, even to another Christian, your fellow believer.
Bwana Yesu asifiwe. Maongezi hatukumaliza hata maongezi, na unakata simu.
Your word, you hang up.
Tubu.
Repent.
Dada, tunasikilizana?
Repent.
Tubu.
Repent.
Inabidi nikusikie.
I
Uwe bado nikusome tayari.
want to read you already.
Hata tunaongea na wewe kwenye simu, ninakusoma tayari.
Even when I'm talking to phone, I'm reading you already.
Maneno ya baraka.
The word of blessing.
Kama tulianza kaka, Bwana Yesu asifiwe.
If we start, oh brother, praise the Lord.
Na tumalize kaka na kulala. Bwana Yesu asifiwe.
And then let's finish it. Oh brother, I'm going to sleep.
Shalom kaka, ulale na amani ya Bwana.
Shalom. Sleep with Jesus.
Lakini wengine simu zinaishi.
But others, when they hang up,
Ataanza sheri mukazi muko hai.
oh dear, what is the church?
Oh, maongezi kidogo papa papa papa.
I was going to the work. They talk, they talk, they hang up.
Simu inakatika. Anakata simu kwa maana maongezi ilikuwa nini?
They hang up because they,
Kuna mwenyewe alianza shetani na mwingine naye akakamata shetani, wote wakamaliza na nini?
there was a start with the devil. And another take the devil. And then they finish with the devil.
Wote wakamaliza na shetani.
They finish with the devil.
Na Bwana anaona hiyo yote.
And the Lord is watching everything.
Uko Mkristo gani?
Which kind
That's right.
Mbona Bwana hakuelewi?
of Christian are you? Why the Lord is not understanding you?
Haya yote tuyaache haya.
Let's leave all these things.
Haya yote tuyaache.
Let's leave all these things.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Bless the name of the Lord.
Simu ya ndugu dada hawezi akaiona.
The phone of the husband is sick, I cannot see it.
Patia dada simu. Mupe na password.
Give him.
Angalie kila kitu na mapicha zote angalie.
Give her the password. He needs to see everything, even the pictures.
Kama ni Facebook yote angalie.
If it's Facebook, let her watch.
Kwa nini unaficha?
See. Why are you hiding?
Wow.
Na uko mtumishi.
Speak the truth. And they call yourself a servant.
Uko mtumishi. Kwa nini unaficha simu?
Why are you hiding your phone?
Kwa nini?
Why?
Unatumia wanani ujumbe?
Mna uchafu.
Whom are you sending the messages?
Na tukuona yule baba nini hapa.
And you are here, you're dancing.
Bengine mke dada unajua password yake.
Sister, do you know the password of your husband?
Bengine hawezi akajua password ya mwanaume wake.
Others, they don't know the password of their husband.
Watumishi.
Servants.
That's right.
Ndugu, endelea kusoma pale.
Wow. Hallelujah.
Endelea kusoma pale.
Angalieni yaliyo mema machoni pa watu wote.
Machoni kwa nani?
Pa watu wote.
Kwa watu wa gani? Dada, unaweza ukaenda.
Wote watu.
Ufanye yaliyo mema machoni pa watu wote.
Do all things in front.